Mashosti zangu mashabiki, ushauri wangu mwingine ni huu kuhusu kina mama. Ndugu zangu, baadhi ya kina mama muwe sana makini na pedi zenu. Mwanamke ukiwa kwenye hali ya kike, usafi unahitajika ndugu zangu. Kuna baadhi ya kina mama akiwa kwenye hali ya kike, pedi moja anaivaa kuanzia asubuhi mpaka usiku. Mnauguza uke fungus, mnauletea uke matatizo ya kuwa na mwaga maji ya uchafu. Ndugu zangu, uke unatakiwa sana ustaarabu, usafi. Mwanamke haijalishi ana staili gani, piga ua. Ukiwa kwenye pedi lazima ujichenche hata 3 times the day. Inapendeza kwa sababu unajisaidia na we mwenyewe. Unakuta baadhi ya watoto wa kike wengi akiingia kwenye hali ya kike anashinda na pedi yake kutwa nzima mpaka usiku. Wengine wanalala hata na hiyo hiyo. Mwingine akitoa pedi anaitupa chini ya kitanda, nyumba inanuka mvundo, nyumba inanuka harufu mbaya. Ndugu zangu, usafi unahitajika. Acheni kung'ang'ania pedi moja kutwa nzima, unajiletea maradhi ya fungus. So guys, mnajiletea maradhi ya kutoka maji machafu, ya kunukisha uke. Uke unatakiwa kuushika vizuri sana, kuuthamini, sababu ndoa ni uke. Kama huna sehemu ya uke, hauna ndoa ndugu zangu. Mwanaume anatoa mali yake sababu ya uke. Kwa hiyo uke unatakiwa kuwa, yani kuwekwa vizuri sana kwenye mazingira mazuri. Baadhi ya watoto wa kike pia kina mama. Na hawa kina mama uchafu wa kutupa pedi chini ya kitanda, jamani hiyo tabia sio nzuri. Unavua pedi unatupia chini ya kitanda. Nyumba inanuka kipanya ya kuoza. Nyumba kama ina panya imefariki. Kuna kundu wani imefia ndani jamani. Usafi unahitajika kina mama, usafi. Mama lao nawaambia usafi unahitajika. Mpo nyonyo mashosti zangu, kazi mnayo.